Shikamoo.
Marahaba. Mamako yupo?
Mama yupo ndani amelala.
Hey, kaniamshie.
Vipi, kwema, kuna shida?
Yaani nakwambiaje binti? Kaniamshie, fanya haraka. Muda hautoshi kabisa. Kabisa. Yaani mashetani ya mamako nitakupandishia wewe. Kaniamshie.
Sawa, basi karibia hata ndani.
Kaniamshie, fanya haraka.
Eh.
Allah.
Mtenda. Mtenda.
Jamani. Kelele za nini? Kelele za nini mke wangu? Si nimekwambia hapo mimi nabadili nguo dakika kadhaa tu tuende, kuna shida gani?
Hiyo nguvu kubadilisha nguo unaitoa wapi? Wakati pesa zangu hazijarudi mpaka leo. Twende tukarenew hiyo line nipate pesa zangu.
Nikuulize swali. Mimi nimekubisha kuhusu mambo ya kurenew line. Ila nikwambie kabisa. Kurenew line kuna utaratibu wake. Usinifokee, usiniforce. Lazima tuende serikali ya mtaa. Tukitoka serikali ya mtaa, watupe mambo ya makaratasi, unanipata? Tutoke hapo tuende polisi ndo tukarenew line. Shida iko wapi?
Sawa, tufuate utaratibu. 300,000 nzima haijarudi. Ah, siwezi kulala kiroho juu kwa kweli.
Umeyataka mwenyewe, umejichanganya mwenyewe. Tutaenda kule juu. Usiniforce maana nakujua. Kwa huo mdomo wako mke wangu hatutolala. Na ili tulale vizuri, usije ukaninyima vako ninyima. Twende tukalijua.
Haya, twende. Muone zile sharubu za kaka mbale.
Ndio ulichonipendea, unasema unapenda wanaume wenye ndevu wewe.
Hem, twende.
Muangalie. Unapenda kuonea walemavu.
Halo.
Shoga yangu mambo.
Mabaya mwenzio, nimetumia hela kwenye simu ya mume wangu. Sikapoteza simu. Hivi nahangaika kwenda ku renew line.
Shoga yangu hata usihangaike. Mumeo siku hizi anatembea na Melissa, hivyo ninavyokuambia leo kalala naye simu yake kaacha, anayo Joro.
Unasemaje Monica?
Please shoga yangu usinitaje. Unaye. Anaanza kunitaja jina. Si nitazua balaa mie, yani vai.
Monica.
Kulikoni kwenye majumba yetu saizi?
Sitaki hayo maswali yako. Kilichonileta hapa ni kimoja tu. Nataka nione ndoa ya anti yangu ikiwa salama, tena mikononi kwako.
Unasemaje wewe?
Wewe ni mzazi, wewe ndio unatakiwa uwape baraka, sio wewe ndio uwe kivuruge kwenye ndoa yao.
Kwa hiyo unanifundisha jinsi ya kuishi na watoto wangu, si ndio? Bibi, hebu simamia kwenye mipaka yako wewe. Alafu isitoshe uko kwenye himaya yangu. Unanifahamu eh? Wewe uwezi ukanipangia chochote juu ya mtoto wangu Joro. Tambua kwamba Joro nimemsomesha, nimemlea na kila kitu. Sasa nakushangaa unapokuja katika majumba yetu unaanza nyoko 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 nyoko. Wewe Joro umemzaa wewe yule. Nina haki ya kufanya chochote kwa mwanangu. Uwezi ukanipangia wewe maisha juu ya mtoto wangu wewe.
Ha.
Ha.
Wewe mimi hujanijua. Mimi ni kichaa, nilishavurugwa na nikafungwa huko, nimeachiliwa sasa hivi tu.
Huko nilikuwa nyampala. Bibi wewe, njoo kwa kutulia. Ukiheshimiwa jiheshimu. Wewe ni mzazi, ibebe ndoa ya mtoto wako. Lakini wewe ndio umekuwa chanzo kivuruge. Sasa mimi nakushauri tu, ushauri wa bure, ni bora uhakikishe ile ndoa ina amani na utulivu na uwape baraka. Lakini ukijiona wewe ndio wewe, mimi mwenyewe mimi ndio mimi,
Kwa hiyo unanitisha. Unanitisha na kuuliza?
wala sijakutisha.
Eh? Jolo ni mtoto wangu, huna cha kunishauri mtu kama wewe, mbwa wewe.
Kwa wewe mwanao alivyoa haukufurahia kabisa, haukufurahia.
Hilo jibu bibi lipigie mzee tena kwa rura. Lipigie mstari.
Hivi umejisikia kwa mwanaume gani, kwa mtoto gani wa kukaa kumweka roho juu anti yangu, eti mwanaume binti yangu sijui nini nini? Kwa mwanaume gani?
Pumbavu mmoja wewe. Kwa taarifa yako, mtoto wako sijui shangazi lako sijui nani jeusi anaweza kuoa na mtoto wangu? Mwanangu anaweza kamuoa huyo mtoto wako? Anaweza akamuoa?
Eti jeusi. We, kumbe mshamba eh? Hujatoka bado wewe.
Hatuna maduka ndio maana tujatoka vitambi. Pesa mwanangu mmekamatia nyinyi, mmeshikilia nyinyi. Tutatokaje? Tutakoja na maduka sisi?
Basi kwa taarifa yako, weusi very expensive. Nauona huu. Umeniona? Tena vipodozi vya mtu mweusi gharama kweli kweli, sio kama hayo makopokopo yenu ya sumu, mnajikandika masumu na kwa wabaya. Mwangalie kwanza kama kambale.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Utanifanya nini wewe?
Wewe umejiona
Utanifanya nini na kwa mama yangu wewe?
mweusi kama kambale.
Nini?
Mama.
Nini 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 nini?
Utanifanya nini? Uko katika mama yangu wewe, toka hapa.
Mama.
Usinibabaishe.
Nikubabaishe nini wewe?
Imaya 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 gani?
Hebu achana naye twende ndani mama.
Nyumba kibanda hii.
Achana naye twende ndani mama.
Nyumba kibanda?
Nenda bwana wewe, nenda bwana
Mbona umetia miguu yako hapa?
Mama.
wewe.
Mama twende ndani.
Shemeji, sisi na nyinyi tumekaa kwa muda mrefu sana na tumeishi vizuri tu, na hata mume wangu aliponiambia kuhusu biashara mchanganyo niliona ni jambo zuri, sio baya. Lakini sasa hivi kwa haya mambo yanayoendelea hata sielewi tufanyeje.
Sawa. Najua mke wangu mimi ana changamoto, lakini ndio umpige mpaka usababishe mimba yake kuweza kuharibika.
Monica ana mimba?
Ndio.
Kama Monica ana mimba, basi twende wote hospitali, sisi na nyinyi, tukampime. Majibu yanatoka huko hospitali, mwenye mimba atajulikana.
Yes, hiyo imekaa vizuri. Mwite mke wako tuende naye hospitalini tukajue ukweli.
Unanidanganya eh?
Ngoja
Yaani unaniambia mimi umeibiwa simu.
jamani,
Kumbe umeacha kwa Melissa, si ndio?
mke wangu nani kasema? Ngoja kwanza, nani kasema? Mke wangu mimi simu nimepoteza mimi jamani.
Ah, unaniambia mjinga eh? Mtenda unatembea na Melissa? Eh? Kwanza ni mpangaji wetu. Pili Melissa mimi rafiki yangu. Eh? Unakosa nini lakini kwangu wewe Mtenda?
Ngoja nikwambie mke wangu, eh? Ngoja utanijazia watu, ngoja mke wangu utanijazia watu, alafu mke wangu mimi ni influencer mkubwa, nawezaje kukusaliti? Usinibonyeze hapo, nawezaje kweli mke wangu eh? Utaniua jamani.
Twende kwa Melissa. Nakwambia itajulikana mbivu na mbichi leo.
Mke wangu ngoja basi kwanza jamani, ngoja nikwambie mke wangu, siku zote mke wangu, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Yaani mimi wananionea kwa sababu mimi mke wangu riziki ipo, mimi influencer mkubwa, ndio wananionea.
Ah, akuonee nani? Akuonee nani wewe? Twende huko huko.
Utaua wale pangu jamani.